Matamanio ya waliokufa. Kama ilivyo desturi na kawaida, wengi katika sisi tunafahamu kwamba matamanio yako kwa walio hai tu. Mtu akishakufa amekufa, hakuna matamanio yoyote atakayokuwa nayo. Lakini sio sahihi ama sio ukweli. Ukweli ni kwamba hata aliyefariki naye vile vile anayo matamanio yake, na matamanio haya yanatofautiana kama vile ambavyo yanatofautiana matamanio ya walio hai. Yanatofautiana matamanio ya walio hai kulingana na mazingira wanayoishi na kulingana na hali walio nayo. Kama mfano, matamanio ya maskini si sawa na matamanio ya tajiri. Maskini atatamani yeye apate utajiri, tajiri yeye anatamani aongezewe. Kuna mwenye shida anatamani aondolewe shida zake ama matatizo yake aliyonayo. Mwenye dhiki na yeye kadhalika. Mgonjwa yeye anatamani apoe na yeye awe mzima. Kwa hivyo, ala kuli hali, kila mmoja ana matamanio yake na yanatofautiana kama tulivyotangulia, kulingana na mazingira anayoishi na kulingana na hali aliyonayo. Vile vile kwa waliofariki nao wana matamanio yao ambayo ikiwa ni mwema ana matamanio yake, na akiwa ni mwovu ama ameishi katika kutekeleza maamrisho ya Mola wake na akaondoka katika ulimwengu, basi huyu naye ana matamanio yake. Na huyu mwingine ambaye ameishi katika ulimwengu katika kumaasi Mwenyezi Mungu na yeye ameondoka katika ulimwengu, vile vile na yeye atakuwa na matamanio yake. Sasa ni yapi matamanio ya waliofariki na wanatamani nini? Na je, matamanio yao yanaweza kufaulu yakapita through kama vile matamanio ya walio hai? Mara nyingine Mwenyezi Mungu anaweza kujalia yakapita through. Mtu hana kazi akamlilia Mwenyezi Mungu, akaomba Mwenyezi Mungu amjalie kazi, akapata kazi. Kuna mwenye na kazi akamlilia Mwenyezi Mungu akamuomba apate cheo katika kazi aliyonayo, na Mwenyezi Mungu akamjalia akapata cheo. Kuna mgonjwa akamlilia Mwenyezi Mungu amponye, na Mwenyezi Mungu akamponya. Kuna mwenye shida akamlilia Mwenyezi Mungu amuondolee shida zake, Mwenyezi Mungu akamuondolea. Kwa hivyo matamanio ya walio hai kuna wakati yakapita through,
Mwenyezi Mungu akayakubali na akamjalia yule mja wake, lakini pia kuna wakati yakakosa kutimia, hilo pia lipo. Lakini kwa matamanio ya waliofariki ni matamanio ambayo hayawezi kupita through, hayawezi kukubalika, yatakuwa ni matamanio tu ya bure yasiyokuwa na faida. Sasa kwanza kabisa tuangalie matamanio ama amaniyatu salihin, matamanio ya watu wema, waja wema wa Mwenyezi Mungu walioishi katika ulimwengu katika kumridhisha Mola wao, wakaondoka katika ulimwengu wakiwa katika hali hiyo, hali ya uchamungu, hali ya wema. Je, watakuwa na matamanio gani? Matamanio yao kwa watu kama hawa ambao wameondoka katika hali njema, hali nzuri, hali ya kumridhisha Mola wao, Kama Mtume sallallahu alayhi wa sallama anavyotufahamisha kwamba matamanio yao yatakuwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kusimamisha kiyama. Watamuomba Mwenyezi Mungu na kumlilia ili Mwenyezi Mungu aweze kusimamisha kiyama, watoke mahala walipo ambapo hivi sasa wako katika barzakh, wako ndani ya makaburi yao. Lakini kwa sababu walimridhisha Mola wao, wakaishi jema, wakaondoka kwa njia nzuri, Mwenyezi Mungu akiwa radhi na wao, basi maombi yao wanamlilia Mwenyezi Mungu na kumuomba aweze kusimamisha kiyama. Naam, kiyama kitasimama, lakini sio kwa ule wakati wanaotaka wao. Katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Ahmad, hadithi ambayo ameisimulia Baraa bin Malik radhiyallahu anhu, asema Baraa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, innal abda almu'min, hakika mja ambaye ni mu'min, mja mwema aliyeishi katika hali ya kumridhisha Mola wake na akaondoka katika ulimwengu hali hiyo hiyo, Mwenyezi Mungu akiwa radhi naye. Asema idha jaba an asilati malakaini, kama tunavyofahamu na mara nyingi tunaelezewa, wenye kuamini wanaamini na wenye kupinga wanapinga, lakini ni jambo ambalo ni la ukweli. Kuna malaika ambao wanamshukia maiti wakati tu ama punde tu atakapofukiwa kwenye kaburi lake. Kuna malaika wawili Munkar na Nakir ambao wanakuja kumuuliza masala, man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, ma qiblatuka, masala hayo. Malaika hawa wanakuja kumuuliza maiti punde tu watu watakapoondoka kwenye kaburi. Sasa hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema malaika hawa watakapomjilia yule maiti ndani ya kaburi wakamuuliza masala haya, atakapomalizana na hawa malaika wawili, ikiwa ni mja ambaye ni muumini amejibu masala haya vile inavyotakikana, amejibu kwa njia ambayo ni sahihi, wakiwa pale wale malaika pamoja na yule maiti yuko ndani, ameshaulizwa na ameshajibu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema nada munadin minas sama, kuna sauti ambayo itatoka kutoka mbinguni ikiwalingania yule maiti pamoja na wale malaika wawili. Sauti hiyo ama ulinganizi huo utasema, sadaqa abdi, mja wangu amesema kweli. Sauti hiyo inatoka kutoka mbinguni, anaisikia maiti yuko kaburini pamoja na wale malaika wawili Munkar na Nakir. Sauti hii itakuwa ni kumswadikisha yule maiti kwamba alichokisema ama yale masala alivyoulizwa na namna alivyojibu hakukosea, yuko sahihi. Sauti inasema sadaqa abdi, mja wangu amesema kweli. Kisha sauti hii inatoa maelekezo ama inatoa maamrisho kwa hawa malaika wawili. Maamrisho hayo yatakuwa yanasema, fafrashuhu minal janna, mtandikieni mja wangu matandiko ya peponi. Pale mahala atakapokuwa ni chini ya mchanga, lakini kwa sababu ameweza kujibu yale masala vile inavyotakikana mpaka akasadikishwa na Mwenyezi Mungu, maana hii sauti ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amemsadikisha kwamba alichokizungumza ni cha ukweli. Sasa inatoa amri, mtandikieni matandiko ya peponi. Sasa mja kama huyu atakuwa hayuko chini tena ya mchanga, bali analetewa matandiko yanayotoka peponi, anatandikiwa. Kisha maelekezo ama elekezo la pili Inasema wa albisuhu min aljanna, na mvalisheni mavazi ya peponi, sio ile sanda tena, atabadilishiwa mavazi ambayo yatakuwa ni mavazi ya peponi. Kisha wanasema ama amri inasema waftahu lahu baban ila aljanna, na mfungulieni mlango utakaomuelekeza moja kwa moja mpaka peponi. Atakuwa yuko kaburini, naam, lakini kuna mlango ama kuna mahala patafunguliwa mlango ambao yeye yuko kaburini, lakini akiangalia kupitia mlango huo anaona mahala atakapokwenda kuishi baada ya pale, baada ya maisha ya barzakh. Anaona mlango ambao mlango huo unaonyesha pale mahala yeye atakapokwenda kuishi. Anaangalia maskani yake, kunatoka harufu nzuri kutoka peponi ikija pale mahala yeye yupo. Kisha wayufsahu kabruhu, kaburi lake nalo litapanuliwa, maddul basar, upana wa upeo wa macho. Yuko mwanandani pale, lakini kwa sababu ya mema aliyoyafanya kaburi lake limekuwa pana, yani kama mfano wa upeo wa macho. Sasa tuko hapa, ukiangalia mwisho wa macho yako yanapoona, basi ndio utakuwa ndio upana wa kaburi lake mja kama huyu. Sasa mja kama huyu baada ya kuona hali hizi zote, atakuwa na dua moja tu ama ombi moja tu atakaloomba. Atamuomba Mwenyezi Mungu akasema, Rabbi aqimi saa, ewe Mola wangu simamisha kiyama. Aona pale mahala yuko katika neema, naam, yuko kwenye raha, lakini zile raha na furaha na neema zilizoko pale anazikuta ni kidogo. Akiangalia ule mlango ambao unamuelekeza mpaka peponi, aona kule ni kuzuri zaidi, neema zilizoko kule ni nyingi zaidi, ni nzuri zaidi kuliko hizi ambazo yuko nazo pale ndani ya kaburi. Sasa anamuomba Mwenyezi Mungu asimamishe kiyama ili aweze kwenda mahala alipopangiwa kwenda kuishi. Rabbi aqimi saa, Rabbi aqimi saa, ewe Mola simamisha kiyama, ewe Mola simamisha kiyama, ili aweze kwenda kwenye maskani yake mahala alipoandaliwa. Hili ni moja katika matamanio ya mja mwema baada ya kuondoka katika ulimwengu. Naam, hili litapita through, litakubaliwa, lakini kwa ule muda ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe atakuwa ameupanga, litakuwa halina budi. Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi nyingine anasema, kwa sababu ya wakati, wacha tuangalie mtu mwingine wa pili katika wale watu ambao wametangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watakuwa na matamanio yao, ambao pia vile vile ni katika watu wema. Tumwangalie ashahidi, mtu ambaye amekufa shahidi, amekufa katika kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu naye ni mmoja katika wema ambao watakuwa na matamanio yao, lakini matamanio yao haya yatakuwa kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataomba ama shahidi ataomba kurudishwa katika ulimwengu ili aje aishi apiganie tena dini ya Mwenyezi, sio kuishi kuendekeza ama kufuatanisha matamanio yake. La, ataomba arudi katika ulimwengu aje aishi apigane tena katika njia ya Mwenyezi Mungu, auawe mara ya pili ili aweze kupata tena malipo na zile fadhila ambazo amezipata kwa sababu ya kupigania dini ya Mola wake. Sasa ataomba arudi ulimwenguni aishi tena, apiganie tena dini ya Mola wake na auawe tena, kwa Sababu atajikuta zile neema ambazo amepata kwa kule kuuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni kidogo. Lau ningeuawa mara ya pili ningelipata zaidi ya hizi, na lau nitauawa mara ya tatu basi ningeongezeka. Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Ahmad, hadithi ambayo ameisimulia Anas bin Malik radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma ahadun yadkhulu aljanna, hakuna mtu yeyote ambaye ataingia peponi kisha baada ya kuingia peponi yuhibbu an yarjia ila dunya, aombe ama atake kurudi ulimwenguni. Tayari yuko peponi, lakini bado atataka ama ataomba kurudi ulimwenguni. Sio mfano wa yule mwingine ambaye yuko kwenye adhabu ndio anaomba arudi ulimwenguni ili abadilike. Huyu tayari yuko peponi, lakini bado ataomba arudi ulimwenguni. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema huyu ataomba kurudi katika ulimwenguni, walahu ma ala al-ardi min shay, katika zile neema ambazo anazo ni zaidi ama zinashinda hizi neema ambazo ziko juu ya ulimwengu ama ziko kwenye ardhi. Tayari amemiliki zaidi ya ulimwengu, lakini yuko peponi bado ataomba arudi tena ulimwenguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna mtu ambaye atakuwa na matamanio hayo illa shahidi, isipokuwa yule ambaye ameishi katika ulimwengu akaipigania dini ya Mola wake mpaka akapata daraja ya kufa shahidi. Huyu atatamani. Mtume anasema yatamanna an yarjia ila dunya, atatamani arudi ulimwenguni, fayuktalu 10 marratin, ili aje auawe hata zaidi ya mara 10. Arudi auawe katika njia ya Mwenyezi Mungu, arudi tena auawe katika njia ya Mwenyezi Mungu mpaka kufikisha mara 10. Yeye anaomba tu arudi. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lima yara min alkarama, kwa sababu ya yale mambo matukufu na utukufu aliyouona mbele ya Mola wake, kwa sababu ya kuuawa kwake mara moja. Ameuawa mara moja, akaona ule utukufu, fadhila ambazo Mwenyezi Mungu amemwandalia kwa sababu ya kuuawa kwake mara moja, basi atatamani na kuomba arudi ulimwenguni auawe hata kama ni mara 10, ili aongeze yale matukufu na ule ubora mbele ya Mola wake. Katika hadithi nyingine aliyopokea al-Imamu At-Tirmidhi, hadithi ambayo ameisimulia Jabir radhiyallahu anhu, asema Jabir, laqiyani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alinikuta mimi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja, faqala li, akaniambia, ya Jabir, mali araka munkasira, mbona Jabir nakuona una raha, una huzuni, moyo wako kama umevunjika, kama una dhiki, kuna tatizo gani ewe Jabir? Jabir asema, akamjibu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ustushhida abi yauma Uhud, babangu ameuawa, alikufa shahidi katika vita vya Uhud. Wataraka iyalan wa dainan, lakini katika kuondoka kwake babangu ameacha familia na pia ameacha deni. Sasa kuonyesha kwamba kinachomhuzunisha Jabir ni kwamba babake ameondoka katika ulimwengu na ameacha familia inahitaji kuangaliwa, na ameacha deni linahitaji kulipwa. Sasa ana huzuni Jabir. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamwambia Jabir, afala ubashiruka bima laqiya Allahu bihi abaka, sikujulishi ama sikupi bishara njema kwa yale aliyoyakuta babako kwa Mola wake, ama sikufahamishi fadhila alizozipata babako kwa Mola wake.
Baada ya kufa kwake shahidi? Jabir akamwambia Mtume, bala ya Rasulullah, nijulishe ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamjibu Jabir akamwambia, ma kallama Allahu ahadan illa min warai hijab, hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza na mja wake moja kwa moja, isipokuwa kila Mwenyezi Mungu anapozungumza na mja wake anazungumza naye kwa nyuma ya pazia. Yaani Mwenyezi Mungu anapotaka kuzungumza na mja wake basi huwa anazungumza naye nyuma ya pazia. Wa ahya abaka, lakini Mwenyezi Mungu amemhuisha babako, fakallamahu kifaha, akazungumza naye ana kwa ana, uso kwa uso, hakumwekea pazia babako Mwenyezi Mungu, amezungumza naye ana kwa ana, ambapo hiyo sio kawaida ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapotaka kuzungumza na mja wake anazungumza naye kwa nyuma ya pazia, lakini babako, fadhila ya mwanzo ni kujulishe, amezungumza na Mola wake ana kwa ana, hakukuwa na pazia. Kisha la pili, Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema, Mwenyezi Mungu katika mazungumzo yake na babako, Mwenyezi Mungu alimwambia, ya abdi, ewe mja wangu, tamani alayya a'tik, tamani chochote kwangu mimi nikupe. Katika mazungumzo ambayo Mwenyezi Mungu alizungumza na babake Jabir, Mtume anamwambia Jabir kwamba alimwambia tamani alayya a'tika, tamani chochote mimi nitakupa. Lakini tuelewe kwamba fadhila ya mwanzo amezungumza naye moja kwa moja, hakukuwa na pazia. La pili anamwambia tamani chochote unachotaka mimi nikupe. Sasa babake Jabir baada ya kuambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno haya, alisema kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi tuhyini, ewe Mola, ninachotamani, natamani ama naomba unihuishe mara ya pili, fa uktalu fika thania, nirudi ulimwenguni nikaipiganie tena dini yako, niuawe mara ya pili. Hayo ndio matamanio aliyoyatamka babake Jabir kumwambia Mola wake, natamani unihuishe mara ya pili, nirudi katika ulimwengu nikaipiganie tena dini yako, niuawe shahidi mara ya pili. Ashapata mara ya mwanzo daraja ya ushahidi, na ameona zile neema na utukufu ambao Mwenyezi Mungu amemwandalia kwa kufa kwake shahidi. Sasa anamuomba Mwenyezi Mungu arudi tena ulimwenguni mara ya pili, apiganie dini ya Mola wake mara ya pili, auawe mara ya pili, ili aongezewe zawadi kama ile mara ya pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu babake Jabir akamwambia, innahu kad sabaka minni annahu ilaina la yurja'un, ama kwa hakika imeshapita kwangu mimi kwamba anayekuja kwetu ama kwangu harudi tena ulimwenguni. Hilo huo ni mkataba na umeshapita kwamba yeyote anayekuja kwetu ama anayekuja kwangu mimi, huyo ameshafika, harudi tena, na wewe ushafika, kwa hivyo hakuna kurudi tena. Sasa haya nayo ni matamanio ya yule mtu ambaye amejitolea akaipigania dini ya Mola wake mpaka akaweza kuondoka katika ulimwengu akiwa amepata daraja ya kuwa shahidi. Haya na mengine ni matamanio ya waja wema. Ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwatan, musidhanie kwamba wale ambao wamekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama wamekufa wakiwa wanaipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wao wamekufa. La, bal ahyaun, bali watu hao wako hai, inda rabbihim yurzaqun, mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Nyinyi mwafikiri kwamba wamekufa, lakini wako hai mbele ya Mola wao wanaruzukiwa vizuri zaidi ya vile walivyokuwa wakipata wakiwa katika ulimwengu.
Kwa hivyo waliokufa wana matamanio yao, na haya ni baadhi matamanio ya wale waja wema. Kwa sababu ya wakati, insha Allah wiki inayokuja tutaangazia matamanio ya watu waovu, matamanio yao nayo ni gani, na je, yatapita through ama yatatupiliwa mbali, na tueleze kwa nini yasikubaliwe, kwa nini yasikubaliwe. Insha Allah juma linalokuja Mwenyezi Mungu akituweka hai. Kwa haya machache tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.